Government does not care about what is happening in Baringo.
Naam.
So I think the leadership has a problem. We went to Somalia to fight bandits and terrorists.
Absolutely. Kwa hivyo ni uongozi.
So, ni uongozi. I mean, let me ask you, Bwana Chepsoi, if you have a project from Mochongoi Road to Marigat, how many billions have been paid to contractor to do that job?
Ni uongozi.
And then small boys can come and stop him. That kind of work. I think we are not serious here. We can't go to the bush and look for them and talk to them. We have even people who died.
Asante sana.
We cannot even collect their bodies.
Asante sana.
So tutaenda kuongelesha aje, wakora aje? How can we talk to them? I mean, that one for me, I don't agree.
Asante sana. Asante sana Bwana Mengich. Uongozi kwa maoni yako ni uongozi. Kabla hatuja Keisi utapata nafasi ya
Yeah, it's a problem.
Yes.
you can proceed. You can, unaweza endelea.
I think maybe Mengich has never been in this country for a long time. That's why,
Tafadhali. Tafadhali, tafadhali tusipige makofi.
because we have used force.
Tukuwe na heshima kidogo. Naam.
Tumetumia nguvu hapo awali na tumeona hata maafisa wa serikali wameuawa hapa Kapedo 21, maafisa wakuu wakubwa wameuawa tukitumia nguvu, na tumeona kwamba hii kutumia NGOs na serikali kufikia hawa kama hapa West Pokot.
Naam.
Just take an example of West Pokot na Tegla Loroupe hiyo project.
Yes.
Tumeona wengi wakirudisha silaha kwa hiari kwa sababu wamepewa alternative source of livelihood.
Asante. Asante sana.
So tukifanya hivyo, kusema kwamba chopper ichukui, chopper hata inagongwa, mingi zimeangushwa.
Naam. Naam.
So badala ya kutumia nguvu, it is time that we use another tactic. Kuona kwamba kwa sababu tumetumia nguvu kwa muda, tumefanya operation haijafaulu. Hata hao wanafanya operation wameuawa. So it is time that we use another way to reach these people.
Asante. Asante. Asante sana.
That's my thing.
Asante. Wakili?
Yeah, I think hii mambo ya insecurity, it is not a textbook exercise.
Naam.
Sio kitu ambacho unaweza tu kuongelelea bila kutoa mwelekeo. Na mwelekeo ni hii kwamba lazima kwanza, wajua wale vijana ambao wanazunguka na bunduki si wenyewe, kuna wale ambao wana finance wale vijana. So kitu ambacho tunafaa tufanye kwanza ni kufungua security roads vile nilikuwa nimesema. Alafu ya pili ni kuweka legislation ambayo ita discourage mambo ya cattle rustling.
Naam.
Tuweke hii cattle rustling kama kitu kama terrorism. Unajua ukiweka ile punishment ya wale ambao watashikwa kuwa kitu ambacho kita deter wale ambao wanafikiria kufanya hii kitu, then tutakuwa tumepunguza ile haja ya wale ambao wanataka kuengage in cattle rustling. Kitu ingine ni hii, tunafaa tutumie diplomacy. Bunduki peke yake haiwezi. Tumetumia bunduki na the more tukitumia bunduki tu, watu wanasongeshwa. So tunajua mahali hao majangili wanatoka. Wanatoka our neighboring constituency ambayo ni Tiaty. Tunafaa tu engage viongozi wa Tiaty, hata kama hatuwezi kuwa engage locally, we can engage them at the national level. They are MPs. That is the MP from Tiaty na wale cousins wao kutoka West Pokot. Tuwa engage. Kuna MCAs ambao wanatoka hapa. Ng'ombe ambao wanachukuliwa wanaishia kwa boma ya watu, wanaishia villages. So tukiengage hao viongozi na tuengage wale stakeholders wote na tuende kudebate hii maneno at the national level, I'm sure that we shall come up with a workable solution to the menace.
Naam. Asante sana.
Asante.
Dr. Muindi?
Asante sana. Jambo la kwanza lile ningependa kusisitiza imetajwa ni kwamba hao wakora ambao wameingia Baringo Kusini wametumia nguvu kuingia Baringo Kusini, na kila ambacho kitawarudisha ni nguvu pia ya serikali, no, sio wananchi, serikali. Na ninaweza kuwaonyesha kwamba hiyo ni kweli, kwa sababu tulipopata na NPR, National Police Reservist, walirudi nyuma.
Naam.
Kwa hivyo inastahili serikali kuongeza nguvu ya kuwafurusha, kwa sababu hawana nia mzuri. Wanachoma nyumba, wanaua watu na kuwachoma.
Na hata wakiwatoa sehemu nyeti kutumika kwa tambiko na mambo mbalimbali. Mimi natoka Kapkechir na naelewa vile nasema. Kwa hivyo kama serikali iko na nia itaweza kuwafurusha, na viongozi wa kule ambao wanatoka wakikubali kuongea na kuja meza pamoja tujadiliane, tuhakikishe kwamba watu wao wamerudi, ni sawa. Lakini nataka niwahakikishe kwamba tulijaribu kule kwetu, tukatumia hata translator, watu wa ku translate, na mwisho walikuwa wakisema amani, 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 amani. Lakini Januari ilipofika, mtutu wa bunduki ikalia, watu wakaanza kupigwa risasi kiholela. Kwa hivyo yangu ni kuhakikisha kwamba serikali ifanye kazi yake, wajibike kuongeza NPR na pia kuhakikisha kwamba nchi yetu ardhi imegawiwa na kila mmoja apewe sehemu yake, ili mtu asiseme kwamba hapa ni no man's land, sio ardhi ya mtu mmoja. Kwa hivyo wakati huu tunapoongea sio Pokot peke yao. Tunapoongea kuna Wasamburu wameingia Tandar mpaka Korkoron, na pia Waturkana wameingia huku, labda hawajaleta furugu, lakini wakati uliopita walipoondoka, mvua uliponyesha, wakaondoka wakiwa wameiba mifugo na kuwaua watu. Kwa hivyo hakuna njia ambayo tunaweza negotiate na bandit. Kwa nini huko Nakuru town juzi walipoleta shida walifurushwa kwa nguvu kina Wanugu na Washosho siku ile ya mbele? Kwa hivyo serikali wajibike, sisi ni walipa kodi na tunataka serikali ifanye kazi yake. We will not demonstrate, hatutafanya maandamano. Tutashughulika kwa mambo hayo tukiongea na viongozi serikali kuu na serikali ya jimbo letu ya Baringo. Kuna mambo mengi nimeorodhesha, mambo 10 na wenzangu, na hayo yanaweza kushughulikiwa vilivyo.
Asante.
Lakini jambo la kwanza, waondoke, tuweke mpaka yetu ijulikane hapa ni Baringo South, kwa sababu ameingia kilomita 64 Baringo South. Kila mtu arudi kwao, alafu tuongee sasa mambo ya kunegotiate baadaye. Asante.
Naam. Bwana Tarus.
I just want to comment on what he has just said. Unajua, sometimes I think we need to be rational. The government, I think in my view, is doing something about insecurity. Hatuwezi kusema kwamba serikali wajibike na sisi tunajua kabisa kwamba tuko na askari wengi wale wa NPR, tuko na wale ambao wamewekwa ground na serikali, na tumeona wakubwa wa polisi wakiuawa. So in my view, it is not just about shouting that the government should do something. The government, we must appreciate what the government is doing so far, even before we start saying they should do something. We must appreciate what the government has done and say this, that we need now more effort. And the effort is this. We need to engage the locals. Government peke yake haiwezi ku, even in Russia, you will understand that wakati wa Tsar, yule wakati wa Bismarck, walienda Russia na bunduki na kufika huko hawakushinda ile vita. So huwezi kupigana na wananchi because the government cannot come and shoot everyone who is on the ground. You cannot know who is a thug, who is not a thug.
Asante.
So we appreciate first of all what the government has done, and then we work towards engaging the government and also engaging the people on the ground. That is when we shall see fruits.
Okay, kabla nijapatia hao aspirant wengine, pengine Bwana Tarus, na kwa wote wote ambao waheshimiwa, unaweza kadiria ni watu wangapi wameshakuwa displaced, na kwa wale ambao wanaangalia kwa mara ya kwanza, situation iko aje kwa ufupi tu, kwa less than 1 minute, kulingana na venye unaelewa?
First of all, we have almost 10 primary schools which have been closed. We have almost 2,000 people who have been misplaced. We have almost 200 people who have been killed. So it is a serious issue. That is why I'm saying it is not about shouting, because we should avoid a scenario where we might find ourselves inciting rather than finding a solution.
Bwana Kais, idadi ya Bwana Tarus ni kwa hakika?
Nataka kukubaliana naye. I might not have the right statistics. Lakini nataka kukubaliana na Mheshimiwa Tarus kwamba mashule haya yamefungwa na and it is bad. Watu wanaishi kwa hali mbaya. Nilifika juzi, jana, the day before yesterday, Kirapari in Rukus.
Watu wanaishi vibaya. We almost cried, and I was with some guys here. So it is time we get a local solution. A local solution that will address insecurity in this country. We are not saying Baringo South alone. Maybe Mheshimiwa Daktari, hii vita ilianza kutoka 1963. Na kutoka wakati huo serikali imekuwa ikisema itawajibika, itawajibika. Ni mpaka lini tutasema kwamba serikali iwajibike?
Naam. Naam.
It is time we get a local solution, and tutatumia watu wao, sio sisi tunaenda. The local leaders will be told, will be facilitated by the government to reach these people wherever they are. Talk to them, tell them to withdraw from the areas, and the government is going, serikali itaenda kusaidia wao wapate riziki ingine kupitia njia bora kuliko hivyo.
Naam.
Na tukifanya hivyo, nafikiri tutaelekea mahali fulani.
Naam. Naam. Bwana Mengich, kwa maoni yako, tungekuwa tumefika hapa kama watu wa Baringo South na wale wengine ambao wanaathirika kwa mambo ya usalama, na kama idadi ambao wenzako wamesema ni ukweli?
Yeah, I agree with them. Nafikiri 2 weeks ago we counted. I think there were about 136, 150 watu wameuawa, approximately. I agree with Tarus, about 2,000 homes is watu wametoka, wamefukuzwa. But when I grew up, when I was young, we used to have something called anti-stock theft unit. Sioni, I'm not seeing. And I want everybody to reason with me. If the government wanataka kufurusha hii watu, if they are willing, it cannot even take 14 days. I'm just being honest. Because si ati mambo ya kunegotiate, kwenda kuongea now, you can talk to them, but see, hawaibi ng'ombe sasa. They don't even steal. They are killing people. They are torching houses. So they are no longer thieves. Si ati utaenda kumwambia mtu, okay, wizi ni mbaya, but they don't even steal now. They are killing people.
Oh yeah. Oh yeah.
Hata basi ikipita ya shule, why are they shooting school buses? Those are terrorists. They should be categorized as terrorists. Na hiyo legislation Bwana Tarus alisema, we really need a serious leadership.
Asante.
Not only from Baringo South, even from top. Because what I'm seeing here is we have been having so many security meetings, so many of them, but I'm not seeing any solution.
Asante. Naam. Asante sana.
Yeah.
Bwana Muhindi, kabla tujampatia Bwana Wesley Kiprop, hii idadi ambao wenzako wamekadiria ni ukweli na ni kwamba usalama imekuwa donda ndugu?
Sitasema ni wachache, lakini wamepita hiyo nambari ya 2,000.
Naam.
Lakini shida ni kwamba tumepoteza tayari divisions mbili Mkutane, hiyo area yote ward na Mochongoi mpaka Arabal mpaka kule juu. Kwa hivyo ukikadiri, ukiona nyumba peke nyumba tu households zimepita 2,000. Kwa hivyo watu ni wengi zaidi, wanapita hata 5,000 6,000 kwa makadirio yangu, kwa sababu wamejazana kule Mochongoi, wamejazana Loboi, wamejazana Kibele, wamejazana Marigat, wamejazana Eldume. Sio watu 2,000, ni zaidi ya 2,000, karibu hata 10,000 ambao wamefurushwa pamoja na watoto.
Naam.
Kwa hivyo jambo hili la kuongea na wao bado ninachukua msimamo wangu. Mtu akiingia chumba chako cha kulala na mke wako in your bedroom, alafu utaanzia kunegotiate ama utamfurusha kwanza atoke nje, alafu wazee waongee baadaye. So huwezi sema kwamba wacha tu negotiate, tuongee na ako ndani ya bedroom yako.
Asante.
Mnaongea nini saa ngapi?
Asante sana daktari, asante daktari.
Asante sana.
Bwana Kiprop,
I think it is
Okay, asante sana, asante sana.
tafadhali tukue.
Na naomba
I think it is wrong to emotionalize the issue of insecurity. It cannot be trivialized into somebody entering into someone's bedroom.
okay.
It is a serious issue. Sio kitu ya kuingia, sio kitu ya kuingia bedroom ya mtu.
Ni maoni yake bwana wakili.
Okay, asante.
Hii tunaongelelea insecurity.
Maybe alikuwa anasema tu kwa ile dhana ya kwamba haya, asante.
Asante. Okay, asante.
Maoni yako tafadhali.
Bwana Chepsoi, I just want to say something.
Asante. Naomba tuendelee, naomba tuendelee.
Haya, tafadhali, tafadhali tuendelee. Naona mazungumzo, bwana, debate imeshika mzuri bwana Kiprop.
Tuendelee na
I don't,
Naona debate imeshika mzuri. Kwa hivyo ili swala bwana Mengich, kwa muda mfupi tu kidogo ndio tumpatie so that tusikae kwa debate moja kwa muda mrefu.
yes, just to answer him. Just to answer him. You can't say we are not going to emotionalize this. I spoke with some people today, hapa Kabuleyo. Some people are crying, wanalia. How can you not emotionalize? Mtu amepoteza watoto wawili, ng'ombe yote imeenda, Nyumba imechomwa, ana shamba.
Tumekubaliana? Naam. Naam.
How do you say that you don't emotionalize? Some people are emotional. Some people even died. They collapsed kwa sababu wameamuka hakuna ng'ombe kwa nyumba.
Ni ukweli, ni ukweli.
So it is a very serious issue.
Asante.
We are not going to take it as something we joke about it.
Asante.
Okay, asante. I think jambo hili la insecurity ni jambo ngumu. Now, viongozi walioko hapa mbele na wenzetu walioko hapa. Kiongozi bora ni yule tunatarajia aweze kutupatia uongozi ama kusaidia wenyeji wetu wa Baringo, hasa Baringo South. So we say a leader demonstrates respect for human dignity. That is why we are engaging on insecurity. That is a very serious issue. Kiongozi ni yule ambaye angetakana tupatie usawa ama usawa, angetakana kusimamia ama kutupatia uongozi iliyoonyesha usawa. Ningetaka turudi nyuma, ninyi mkiwa viongozi kwa hiyo hali yenu, na tunatarajia tuwapatie nafasi mmoja wenu asimamie Baringo South. I would wish one of everyone to demonstrate at least one ile hali ameweza kutupatia uongozi wake inayoonyesha usawa. So can you go back and tell us jinsi ulivyo kiongozi umewahi onyesha usawa kwa njia gani tukiwa Baringo South na hata nje ya Baringo South? And it's an evident thing yenye hata watu wetu wa Baringo wanaweza sema ni kweli. So tunaweza anzia Bwana Kais.
Kiongozi ambaye analeta usawa ni kupeana huduma kwa wananchi kwa usawa.
Yes.
Kama kuajiri kazi, unahakikisha kwamba community zote za Baringo wamepata nafasi.
Naam.
Kama ni nafasi 10, utawapatia Ilchamus 2, Tugen 2, na wale wengine wanakaa pale hatutasahau wapate pia.
Naam.
Mimi nimewahi kufanya hivyo nikiwa mkuu wa elimu, nilipoajiri walimu, nimeajiri kwa usawa. Nimeajiri Wanubi wa Marigat, nimeajiri wa Kalenjin wa Marigat, nimeajiri Ilchamus wa hapa kwa usawa bila ubaguzi. Na ninasema hata nikipata uongozi hiyo nitazidi kuhudumia watu wetu kwa usawa. Kupatia services. Kama ni contracts, unahakikisha kwamba contracts imeenda kwa wananchi wote kwa usawa.
Okay.
Matajiri, wale wa katikati na wale wa chini, ili watu wote wainuke na sione kwamba wamebaguliwa.
So at least kwa hiyo sekta ya elimu umeweza wewe ndio ulikuwa unaajiri ama ulikuwa na facilitate ama you are part of the leadership? Because vile ninajua ajira ya walimu inasimamiwa na tume ya walimu TSC.
West, you see,
Now Mheshimiwa Kais, were you TSC yourself or?
yes, I was TSC.
Okay.
You see, why I'm saying that,
So
Unaweza fafanua Bwana Kais?
you see, there are delegated powers. And I was an agent of the Teacher Service Commission.
okay. Okay, asante.
And as an agent of TSC, I could do all the duties that TSC does.
Yes. Okay.
Na tuna barua ambayo TSC inapeana kwa agents wao. Wakati huo, si wakati huu.
Okay.
Unajua mambo yamebadilika wakati huu. Na pengine sasa hivi mnaona nyinyi ni vijana, sisi ni wazee. Tulikuwa TSC na advertise.